There. Subscribe to my channel.
Katika kipindi kifupi kijacho, nchi yetu itaingia kwenye kampeni na baadaye uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu. Eneo hili limezungumzwa vizuri. Ameanza shehe wa mkoa, amekuja katibu mkuu na hatimaye Mheshimiwa Mufti amemalizia kwa kueleza kwamba tayari michakato ya vyama vya siasa imeanza kutafuta nafasi ya kushika mamlaka mbalimbali. Watanzania wengi wamejitokeza, na waliojitokeza hakuna kilichoangaliwa udini wala kabila. Kila mmoja ametumia uhuru wake. Na mwaka huu nimefurahi, nimeona pia hata viongozi wa Kiislamu wamejitokeza kwa wingi, wale wenye mamlaka. Alhaji anafurahi, anajua nataka kumsema yeye. Sheikh Majini, inshallah mchakato unaendelea, tunakuombea sana. Basi kile kikao cha mwisho kikurudishe. Lakini tatizo kubwa ni wajumbe. Lakini wajumbe wale wametoa mwongozo tu, maamuzi yako juu huko. Tunaamini inshallah kule Handeni utakuwa mbunge. Tunakuombea. Mmeonyesha njia.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwatakia Eid Mubarak Waislamu wote pamoja na wananchi wote, hasa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumeambiwa hii ni Eid al-Adha, Eid ya kuchinja. Basi tunaomba tutekeleze suna hii na ibada hii. Mkoa wetu ni salama kabisa, msiwe na wasiwasi, hali ya usalama tumejiandaa vizuri. Sherekeeni, mfurahi, kwa sababu tumeambiwa Eid kwa Kiswahili ni sikukuu au ni sherehe. Kwa hiyo tusherekee vizuri. Kitu kubwa tu tuzingatie maadili ya dini, tuzingatie sheria, tuzingatie mila na desturi. Kila kitu tukifanye kwa kiasi. Tukifanya hivyo tutakuwa tumetekeleza ibada. Ukisherekea vizuri, ukifanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu anafanya, ukitenda mema, tukiwasaidia wale ambao hawana, tukisaidia mayatima, tukisaidia wajane na wale ambao uwezo wao ni mdogo, itakuwa ni ibada. Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli wakati wote anasema sisi tunawatumikia hasa wale wananchi wanyonge, na hii inaendana na mafunzo yetu katika Quran.